Yes, come in. The door is open, come in.
Ah, yes, mwalimu. Good evening, mwalimu. I'm sorry. I'm very sorry, mwalimu. I'm sorry. I'm very sorry.
KADUSKO.
Yes, mwalimu, it is me.
KADUSKO.
Yes, mwalimu.
Umekuja kufanya nini hapa hivi na mattress? Wewe ulimaliza shule last year?
Mwalimu, I know nilimaliza shule last year, eh?
Hope hujakuja hapa kureadmit tena.
I have not come to readmit, mwalimu. You know when I was in Form 3, mliambia wazazi watoe pesa za kutengeneza dormitory. Na mzazi wangu akatoa pesa ndio mtengeneze dormitory na mkaanza kutengeneza in fact. But sasa vile nimemaliza shule ndio mlimaliza kutengeneza dormitory. So mimi mwalimu nimekuja at least nilale kwa hiyo dormitory juu mamangu alitoa pesa itengenezwe but si kulala. So nimekuja kulala lala huko mwalimu. Ndio at least nisilipe rent for one year hivi. Unajua huko nje maisha ni ngumu. So nataka mwaka moja nilale ndani ya dormitory kidogo.
How much did your parents contribute?
My parent contributed a lot of money, mwalimu. I remember alitoa pesa 350, alitoa pesa mingi mwalimu.
Huh? Are you mad?
Mwalimu, I'm not mad.
Are you aware that this is a school institution?
It is, mwalimu, I'm very aware.
And only students are supposed to sleep in the dormitory, not a common mwananchi like you.
Yes, mimi ni mwananchi mwalimu, I'm not a student, but mimi ni mwananchi, but I'm the owner of that dormitory, me and my fellow classmate. Juu kama si wazazi wetu hamngepata pesa kutengeneza hiyo dormitory, so me have come to sleep in that dormitory for at least one year hivi mwalimu.
1 year.
One year just.
KADUSKO, can you get out of this compound?
Na mwalimu, I cannot get out. Sasa mbona unanifukuza mwalimu? Mimi sina ubaya. I'm just telling you I want to sleep in that dormitory mwalimu. Okay. If you want me to go, nitaenda, but only in one condition.
So umetoka mali umetoka to come and give me condition in my office.
No, yeah, it is your office, but the dormitory is mine. So I'm giving you a condition concerning my dormitory.
Which condition is that?
The condition is this, mwalimu, eh? Uniruhusu nikuwe landlord wa hizo dormitory. Every student mwenye anatoanga pesa, kila student akuwa ananilipa each and every end month. Nikuwa nachukua rent. Do you hear me? Nyinyi mkuwa mnachukua 20% na mimi nachukua 80%. Tukue shareholders, mimi at least mna take 80% na mimi nachukua 20%. To sote to benefit from that dormitory. How do you see that plan, mwalimu?
As I said, I don't think you are normal. Naona zile bangi zenye umevuta over the years, they are not doing you any good.
Mwalimu, mimi sijavuta bangi, na usiongelee bangi tafadhali, because you know even when I was here in school, bangi was not my thing.
KADUSKO, bangi was your thing.
It was not my thing. Na sasa nimeona umeanza kuvuka boundary mwalimu. And let me tell you one thing mwalimu, if you don't want me to sleep in that dormitory and if you don't want me to become the landlord of that dormitory, I'm going to call my fellow classmates. Sawa sawa? Tukuje tubomoe your dormitory basi if you don't want me to be the landlord of that dormitory. And let me surprise you. Do you remember Gitonga? Gitonga alibarikiwa na tinga tinga tatu, so tutakuja tubomoe your dormitory. Do you hear me?
First of all, I don't like your attitude. You're so arrogant.
Yes.
Unachemka, you're pointing.
Ati I'm arrogant. Hey, bado sijakuwa arrogant mwalimu. You have not seen the other side of me.
You're even pointing a finger at me.
Do you want me to be arrogant? Eh?
Now I'll just call the police on you because when you mwananchi, I think the police will handle you.
Or you want to call the police? Okay, let me call my lawyer. Hello, Gitonga.
Yeah, hello.
Nimeshikwa.
Yes, bwana chief. Yeah, ni mwalimu.
Kwani mwalimu, you are serious?
La, yeah, ni mwalimu ya kuna shida.
Mwalimu? Mwalimu, I was
Yeah, there is a student here who was a former student who is running mad and he even wants to beat me and the students.
mwalimu? Mwalimu, don't call them, I'm out.
Oh, yeah, ni mwenda wazimu. Yeah, thank you. It's okay, bwana chief, ameenda, asante.